Sasa leo naomba, kwa sababu vitendo vinaeleweka kwa haraka, naomba leo nichukue udhu. Naomba nijitahidi kuchukua udhu ambao udhu huu kachukua Mtume sallama, kisha akachukua Sayyidina Abubakari, kisha akachukua Sayyidina Uthman ibn Affan, mpaka sema raaitu Rasulullah yatawadha, limuona Mtume akitawadha mithla udhui hadha, kama huu udhu ambao nimetawadha mimi. Naomba nianze kuchukua udhu, alafu ni swali swala hii. Nitaswali kwa kueleza vipengele. Hii ni salatul haja.
Inaingizwa fa ahsana wudhuahu, fa ahsana wudhuahu, akaufanya vizuri udhu wake. Kwa hiyo sala mara nyingi inaanzia hapa. Udhu ukiufanya vizuri, basi pia na hilo jambo litakuwa vizuri. Udhu ukiufanya vizuri, udhu una taratibu zake, udhu una suna zake. Miongoni mwa taratibu, kwa sababu ni wahitaji, tunaamua sasa kumwomba Allah. Mfano hivi nilivyo, jambo la mwanzo ambalo linapendeza kwa udhu, ukae kitako kama hivi. Usisimame ukiwa unachukua udhu, ukae chini kama hivi. Ukishakaa chini kama hivi, kwanza hapo nataka kuchukua udhu. Hapa kuna daraja nsiikose. Alawal asiwak, ili Mwenyezi Mungu anikubalie ibada yangu, najipendekeza. La mwanzo asiwak, humswaki Mtume sema laula anashuka ala ummati la amartuhum bisiwakin maa kulli alwudu, ningekuwa sihofii udhaifu wa umati wangu, hili jambo la mswaki lenyewe ningewafaradhishia. Kwa hiyo mswaki una daraja 70, daraja kubwa. Mswaki unamridhisha Allah. Kwa hiyo katika udhu, jambo la mwanzo kwanza unaanza mswaki, na si lazima uwe tu wa mti, hata hizi za brashi, lakini tunafanya hivi kujipendekeza sunna, kwa sababu Mtume alikuwa akitumia miti ya mtende mfano wake, lakini alhasiri mswaki. Mswaki. Baada ya mswaki huo, thumma tasmia, kisha ndo unaanza na bismillahi. Ndo hadithi ya Sayyidina Abu Huraira, japo ni dhaifu, inasema la wudhua liman lam yadhkur isma Allahi, hana udhu asoanza na bismillahi. Kwa hiyo bismillahi ni jambo muhimu sana. Alafu udhu ili uwe ibada, kwa sababu hapa naonesha, lakini makruhu ya udhu, usichukue udhu ukawa tumbo wazi, usichukue udhu ukawa unaongea ongea, hata ukisalimiwa alaikum salamu huku unachukua udhu. Hii ni katika vitu vya makruhu ya udhu. Umeona eh? Ndio udhu wetu tunaanza sasa. Mimi hapa usinihukumu, sasa nakuelekeza. Udhu wetu hauna ugeni sana. Hauna ugeni sana. Kwa hiyo tunakwenda hivi, bismillahir rahmanir rahim. Na katika makruhu ya udhu, simwambie mtu nimiminie, fanya mwenyewe, fanya mwenyewe. Naanza, nikitaka nataja, nikitaka sitaji, naenda kimya kimya, ila nataja ili uelewe tu kwamba taayini hii ni sunna, hii nini katika nawaitu sunna pale, unatulia hivi, umeona hivi, unaosha mara tatu. Mtume alikuwa akiosha thalith mara tatu tatu. Taka swala hii ufanye hivi hivi kubaliki. Umeona eh? Jambo la kwanza. Jambo la pili ni kusukutua, alafu na kupandisha maji puani. Unafanya hivi, angalia, unaweza ukaunganisha au ukafarikisha.
Lakini anasema wal madmadha. Hii madmadha ni ile kupiga maji kelele kwa ishavu ile kuchukua hivi. Lakini ukiwa unatawadha, waballigh fil istinshaq, kama hujafunga mara tatu. Baada ya hapo tunanawa uso sasa. Huu uso wote unaanza upana kuanzia sikio ila al-udhun, na kiupana tunaanzia hapa juu mpaka chini huku muntaha lihiyataini, mwisho wa mifupa miwili ya tai. Hii ni faradhi Unafanya mara tatu, mbili, moja, mbili, tatu. Sawa eh? Haya, tunakuja kwenye mkono wa kulia. Kisha kuja kwenye mkono wa kulia unakuja mpaka hapa, afu unaisugua hii mirfaq. Itapendeza ukitumia maji machache sana. Robo lita Mtume alikuwa akitawadha hapa, kwa sababu ni mfano. Unafanya hivi mara tatu, unasugua udhu wako. Kisha mkono wa kushoto, zote hizi ni faradhi, unafanya mara tatu mara tatu. Haya, halafu unafanya moja ya mambo mawili. Unaweza ukafanya hivi mara tatu ambayo ni faradhi, alafu ukafuatia masikio kama kawaida hivi, ikawa suna mara tatu. Lakini kiurahisi fanya hivi tu, maji haya haya unaleta hivi mpaka nyuma, unarudisha, alafu unaleta hivi, alafu unakuwa unamaliza mara moja, imetosha.
Baada ya mara tatu.
Haina haja mara tatu, hiyo mara moja ukiwa umeunganisha, na hapo itakuwa ni faradhi. Tunakuja mguu wa kulia, tunaogosha kwa mkono wa kushoto, unatulia vidole hivi mara tatu, hii itakuwa ni faradhi Kisha unakuja na huku vile vile. Ukishamaliza hapo, ili kuongeza daraja kama unaweza unaelekea kibla, unaomba dua, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan Allahumma ij'alni minat tawwabin waj'alni. Hii kwa kirefu kama unaiweza, kama huwezi sema tu Allahumma ij'alni minal mutatahhirin. Hapo tu ukishamaliza umefunguliwa milango minane ya pepo. Ukifa hapo hapo tu unaikuta iko wazi kwa ajili yako. Naelekea kibla, unasoma dua hii. Hapo udhu umekamilika.